Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Usajili dhaifu. Tumefanya usajili mkubwa. 70% ya wachezaji waliosajiliwa wameshacheza Premier League, lakini pia tunao wachezaji wa kigeni. Lakini leo tutakuwa na surprise ya wachezaji wawili wa kimataifa katika uwanja huu.
Na
Kwa hiyo wakae mkao wa kula na mambo watakuja kuyaona ni makubwa sana.
mkuu, mimi nikushukuru sana na nikupongeze sana kwa jambo ambalo umelifanya.
Asante sana Tuzo. Asante sana Tuzo. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Na huyo ni Saidi Mtanda, mwenye mkoa wake, mtu ambaye amehakikisha mambo yanaweza kwenda sawasawa mpaka leo hii, na tunaweza kuiona shughuli nzima ya Pamba hii leo imefana baada ya miaka 23 tangu kwa timu hii kushuka daraja. Tuendelee moja kwa moja hapa na kwenda kuungana na mwenyekiti wa chama cha mkoa cha soka jiji hili la Mwanza. Mzee wangu, heshima yako.
Da, mimi si jambo.
Naam.
Habari yako mtangazaji?
Mimi ni kushukuru sana, niko barabara na hakika Azam TV burudani kwa wote. Tupo tayari hapa Kirumba kwa ajili ya shughuli yenu ya PambaDay. Kwa muda mrefu, miaka 23 imepita, haukuwa na timu yoyote hapa. Ni muda mrefu kwa maana ya timu ya Pamba, yani kumradhi. Lakini leo hii Pamba imerudi. Haukuwa na timu ya ligi, ni miaka kadhaa imepita sasa tangu iliposhuka Pamba wa kina Toto Africa. Leo Pamba imerejea. Unayo furaha kiasi gani na imekuumiza kwa kiasi gani?
Kwanza awali ya yote napashwa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku adhimu siku ya leo kwa historia ya Pamba, ni siku adhimu kwa sababu kwenda kuicheza hiyo ligi kuu. Ni kweli ninayo furaha kubwa sana. Miaka 23 sio jambo dogo. Wamepita viongozi wenzangu na wengine wameshatangulia mbele ya haki. Baada ya hii timu kushuka kutoka kwenye ligi ya Tanzania ni kama ilipotea, kukawepo na mpira wa watashi wachache, lakini napaswa kumshukuru sana aliyekuwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mr. Amos Makalla. Mr. Makalla alivyokuja, jambo lake la kwanza, kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Mwanza unarudi kwenye hadhi ya kuwa na timu ya mpira wa miguu, na timu pendwa ambayo ni icon ya Lake Zone ni timu ya Pamba. Kwa hiyo alinieleza kwamba bwana, hebu niambie ownership ya Pamba ikoje? Ndio tulikuja kugundua kwamba Pamba awali ya yote ilikuwa bado iko chini ya bodi ya Pamba. Kwa tulichokifanya mimi kama mwenyekiti wa mkoa, nilienda kwa msajili nikakuta bado bodi wanamiliki timu, automatic ni mali ya serikali. Kwa hiyo mkuu wa mkoa alisimamia hilo kuhakikisha kwamba zinafanyika transformations za kutoka bodi ya Pamba kuja Pamba. Na baada ya kuwa amechukua hilo jukumu, akawa amewakabidhi halmashauri ya jiji. Kwa unavyoelewa councils ni mali za wananchi. Kwa hiyo automatic timu irudi mikononi mwa wananchi kupitia halmashauri ya jiji la Mwanza. Basi tumempata mheshimiwa mkuu wa mkoa Mtanda alivyokuja, naye alikuja kwenye spirit iliyo kubwa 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 zaidi.
Wakashaini kama alipoishia Makalla.
Yani alikoishia Makalla akapokea kijiti na ikawa ni spidi ya uhakika. Haya yote unayoyaona ni mwendelezo wa huyu anamwachia huyu na huyu anapokea kwa nia njema. Aliyokuambia mkuu wa mkoa sitaki kurudia, huo ndo ukweli. Amesimamia katika eneo la mpito, kwa sababu ukiangalia kihistoria timu ilikuwa kama bado iko mikononi mwa serikali. Naam. Kwa hiyo ilibidi kutengeneza mfumo kuhakikisha kwamba wanasimamia masuala ya kupata uongozi, usajili, then timu iweze kusimama na viongozi wa mpira ambao ni mwenyekiti na masio na baadhi ya waendeshaji wengine. Siku ya leo ni siku moja nzuri sana. Kwanza watu wana hamu ya kuja kuona kikosi chao. Pamba ni timu pendwa kanda ya Ziwa. Pamba ndo icon ya mkoa wa Mwanza, na kila mtu anajua kwamba vipaji vya mpira Tanzania, Pamba ni sehemu ya chimbuko la vipaji. Kwa hiyo basi sisi mechi ya Vitalo itakuwa ni kipimo cha namna gani tunaenda kuianza ligi kuu siku ya Ijumaa. Mimi nisiwe msemaji, lakini nakuhakikishia Hamasa unayoiona hii, watu wame overstay, watu wamekaa miaka mingi sana. Leo tulikuwa tunafanya kujaribu kama kuwaamsha vile, watazoea kuja, watazoea. Watu wa Mwanza wanapenda sana mpira. Sisi kuujaza huu uwanja ni jambo dogo sana, lakini tulikusha kuwa dormant. Unajua timu za mbao toto zimeondoka kwenye ligi kwa sababu ya uchumi mbaya. Mpira wa leo sio maneno au kuupenda tu, mpira wa leo ni uchumi. Hata jiji kuibeba Pamba ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu kuendesha timu ya mpira sio jambo dogo. Wewe ukiangalia ligi kuu ya kwetu iliyobaki, timu zote za taasisi, timu ya wananchi inayobaki ni kama labda Yanga, Simba na Coastal Union tu basi. Kwa hiyo mimi na haki ya kuwashukuru sana halmashauri ya jiji la Mwanza kubeba msalaba wa kuhakikisha kwamba wanawapa furaha watu wa Lake Zone na Mwanza kwa niaba ya wananchi wa kanda ya Ziwa. Tutegemee mambo mazuri kwa sababu tumesajili vizuri, tunaye mwalimu mzuri, management nzuri. Sina wasiwasi, sina wasiwasi na timu, sina wasiwasi na viongozi, na jemadari wetu alivyokuambia ndo yule pale, na yeye ni mtu wa mpira.
Said Mtanda, mtu wa boli
Ya Said Mtanda ni mtu wa boli kweli kweli. Yaani yeye huota mpira, huzungumza mpira. Hiyo ndo dini yake. Ukiacha kusali kinachofuatia ni mpira, ni mpira. Mimi sina la ziada, tutakiane kila la heri kwenye burudani, tu enjoy game, na watu watuombee, na watu waipende Pamba, wana Mwanza haswa wote tushikamane. Hii ndo timu yetu, hatuwezi kwenda kuwazima timu ya mpira sehemu yoyote ile. Lazima tukubali kuwa wamoja. Pamba ni yetu, Pamba ni kitu chetu, itafanya vizuri. Tulishatoka kwenye game, tutajipanga. Hata tukikosea, msisite kututia moyo, sio kuanza kuhamaki na kushambulia, hapana. Mwanao akikosea, endelea kumtia moyo, na hakika Pamba atakuja kuwa ndiyo furaha ya mkoa wa Mwanza na kanda nzima ya Ziwa.
Nikushukuru sana na niwatakie kila la heri katika chama chako cha mkoa cha soka hapa jijini Mwanza.
Sisi kama chama cha soka hatuna wasiwasi, kwa sababu hii timu tumekuwa muda wote tukiipambania, lakini tulikuwa tunapambana katika mazingira magumu. Tuliilea, inataka kutelemka, tuko nayo, tumejitoa muhanga kwa kweli, kwa hali na mali. Sasa tushi